Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pasadi za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, kifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Unakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome ndugu zangu, elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Elimu ya tiba haitaki kuchukua vitu vya kununua madukani. Inshallah tuandae dawa kitaalamu ili tupate faida. Hakuna mjuzi kwenye tiba, hakuna mtu anayesema yeye ndo kiboko, yeye ndo mwisho kamaliza. Huyo muongo, hajui tiba. Yani huyo hajui elimu yoyote, sio ya tiba tu, sababu kwenye kila elimu kila mtu ana ya kwake ambayo kajaliwa kuwa nayo. Kwa hiyo inshallah tujifunze. Na ukiwa unajua huwezi kusema wewe ndio kiboko, hapana. Ambao hawajui ndio watakwambia mimi ni kiboko, hii ni kiboko, tumia hii ni hatari. Hapana, kila jambo lina taratibu zake, kila kitu kina taratibu ili tufanikiwe. Pima kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Pima, pima kila jambo, pima inshallah. Nipo kwenye mvuto. Mvuto ni kitu kikubwa sana ambacho watu tunatakiwa tuishi nacho kwenye maisha yetu. Yaani mvuto ndio kila kitu kwenye system ya maisha yetu sisi. Wengi sana wanateseka kwa sababu ya kukosa mivuto kwenye miili yao na kadhalika, kwenye maisha yao, kwenye biashara zao, kwenye mali zao, kwenye kila kitu wanachokifanya, mvuto hakuna. Wanaishia tu kulia na kadhalika. Safisha mwili wako, ima safisha kitu ambacho unataka kiwe na mvuto, kiwe safi, kwa sababu kusafisha ni kitu kingine na kuwa na mvuto ni kitu kingine. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Inshallah. Sasa chukua kivumbasi, ng'oa kivumbasi na mizizi yake. Unang'oa kitaalamu, sijakwambia uende ukang'oe tu, hapana. Nenda kitaalamu, chukua kivumbasi kitaalamu pale, na mizizi yake. Unachukua na chumvi ya mawe, chukua na mtama mwekundu, chukua mwenda, chukua mwosha fedha. Zote hizi unakwenda kung'oa na mizizi, ila kitaalamu. Yani ukifika pale unahezagira dawa, yani unasema dawa kitaalamu, unasemeza dawa kitaalamu, unachukua dawa kitaalamu. Baada ya kufanya unang'oa. Ukishang'oa zote unakuja kutwanga. Mwenda hii utachukua ya mizizi, usichukue ya majani inshallah. Hiyo ninayo ipo. Baada ya hapo dawa yako hiyo utaitwanga zote kwa pamoja. Ukishazitwanga utachukua sarafu, pesa za sarafu ziwe saba, ziwe tofauti tofauti, ziwe saba. Unaweka, unafunga kwenye hizo, unayo dawa yako moja, kisha unaweka kwenye kitambaa cheupe, unakwenda kuzika njia panda siku 4. Dawa yako itakaa pale siku 4, ya tano unakwenda kuitoa inshallah. Dawa yako ipo tayari. Utakuwa unakoga dawa hii, utakuwa unachoma dawa hii, ila zile pesa unaziacha humo humo kwenye hiyo dawa. Inshallah hizi dawa zinatumika kwa njia mbili, zinatumika kwa njia mbili, asubuhi na jioni. Unachoma na kukoga, kama ni kuchoma kwenye biashara inshallah, kwa sababu ya mvuto na kadhalika, na mwili wako mwenyewe wakati unakoga, koga sehemu nzuri, kogea maji ya mvua, maji ya mto, ima maji ya bahari na kadhalika. Ni njia ya dawa nzuri sana hizi inshallah. Tuandae kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua, ni hatari sana. Alhamdulillah.